Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross, mambo yao yanazidi kuwa ya moto, Mambo yao yanazidi kuwa
Hatari sana. Hamisa tusimchukulie kipo, tusimchukulie kitoto. Hamisa sasa hivi tunaweza kusema sio level yetu. Yaani yule kashapiga hatua. Yaani kama nyie sio level yetu.
kwamba sio
Watanzania si ni nini Hamisa nini? Huyo sio level yetu. Kama ni hatua
manake sasa hivi hata Hamisa wale wa Tanzania wanaomtongoza
imeshapanda samani.
probability ya kumpata ni ndogo sana.
Ni ndogo sana, ndogo sana, inakuwa ni 0.0001. Kwa manake kumpata Hamisa Mobetto ni sawa, si unafanya nini, unataka si kusukuma nyumba isianguke kwa kutumia mikono. Ni kitu ambacho kiwezekana, nyumba ni imara. Yaani kama Hamisa akapiga hatua, yupo kwenye hatua ya 20, nyinyi ndio mnaanza.
Kwa sivyo nataka kuniambia kwamba hata Diamond akitaka kurudi pale aweke kambi, maongezi yake yatakuwa ni mengine, sio yale ya mwanzo mwanzo yale mepesi mepesi.
Sasa hivi ni tofauti kabisa. Muongee haraka Nasibu, kwa sababu saa 9 nilikuwa nataka niongee na RICKROSS. Alikuwa ameniambia kuna appointment tutaka tukafanye. Kwa hiyo kama unaongea ongea kwa kujikanyakanyaga, mimi niondoke. Kwa maana yake yani sasa hivi lazima kidogo na wewe ujue kwamba nimepanda bei. Kwa hata Fred Vunjabei akimuita leo hii, Hamisa njoo mara moja nataka tuongee, kwa sababu wote wanasema kwamba Hamisa alikuwa anapiga sana simu kwenda kwa Fred Vunjabei, anapiga mpaka anabadili namba, anapiga lakini Fred anamvungia. Kwa sasa hivi kwa jinsi alivyopanda thamani Hamisa, tutegemee Fred akimuita akamwambia issue gani, labda unataka nini, unataka uniagize?
Lakini kuwa na akiba maneno.
Mimi nasema hivi, huyu mdada kashapiga hatua. Kwa hiyo akina Mondi sasa hivi nyewe agogea nini yale Mondi Kiingereza anaongea kile cha kile agogea si nini nini kile.
Kuwa na akiba maneno.
Kwa hiyo sasa hivi kwa Hamisa atulie kwanza. Atulie kwanza. Hamisa sasa hivi sio level zetu wana East Africa. Hamisa mimi nasema kwamba Hamisa kwa sasa hivi kwa kuchukua kwa madada ambao wanavaa vizuri Tanzania, wanaojijali, ambao ukisema kwa mfano kwamba tunaweza kutoka kwamba tukisema kwamba tuende kwa mashindano ya wadada wazuri, Hamisa lazima kwamba nchi anayetuwakilisha Hamisa anaenda moja kwa moja, kwa sababu wengine tukisema tumchukue Elizabeth Michael ni mjamzito, watasema sasa huyu mjamzito, tunataka ambaye sio mjamzito, Hamisa Mobetto. Unaona, Hamisa sasa hivi ni chombo cha kuotea mbali, chombo moja makini sana, kimenyoka. Tanzania hamna, sisi nitakuwa tujivunie.
Lakini kuwa na akiba maneno, mimi nasisitiza tu kuwa na akiba maneno.
Hamisa ni chombo.
Bwana Hamisa, kwanza habari mpya tunasema breaking news.
Breaking news, exclusive breaking news.
Habari mpya ni kwamba ameweza kutua kwenye moja kati ya jarida kubwa la entertainment, gospel na vitu vingine ambalo linaitwa The Shade Room.
Yep. The Shade Room.
Au tunaweza kusema kwamba hii page ina followers milioni 23.
Sawa sawa.
Ina followers milioni 23 huko Marekani.
Okay.
Inapostigi mastaa na ombea tofauti tofauti, entertainment tofauti tofauti na vitu kama vile, au sio?
Tofauti tofauti. Yep.
Sasa wabongo bongo kuingia kwenye hii page au kupostiwa huku inakuwa ni ngumu kwa sababu sio rahisi, kwa sababu bado sisi tuko chini.
Kupostiwa. Sio kirahisi. Yeah.
Lakini Hamisa tunaweza tukasema kwamba ameweza kuzama huku, ukiachilia mbali na mastaa wengine labda kama wapo ambao wameshapostiwa, lakini mimi kuna nimefuatilia fuatilia huku nikakuta kuna Vanessa Mdee na Rotimi, au sio?
Okay. Sawa sawa.
Penzi lao lile ambalo linang'ara kila siku.
Yep.
Sasa Hamisa pia akaweza kuingia na issue ambayo Hamisa imeweza kumuingiza huku ni issue ya Rick Ross.
Afu sio kwamba kapostiwa mara moja, yani kapostiwa kama mara tatu hivi, si mara ngapi?
Mara mbili mbili.
Yani mara nyingi nyingi tu yani.
Yeah?
Hamisa yuko vizuri sana.
Hamisa kwa vizuri.
Kwa manake Hamisa anatambulika. Halafu unajua wanamtambua kama ni Tanzania ni modo. Unajua ni sifa kubwa sana. Yani
Sasa hapa hivi bwana, kitu ambacho wamekifanya hawa The Shade Room, wameweza kumposti hapa Hamisa, alafu nakuja na kusema kwamba by the way wameposti Hamisa, alafu na kuposti kale ka ujumbe kale ka Rick Ross, kale ka comment ambako ka comment kale kalisema kwamba your future is so bright, kwamba nini?
okay, zile comment zile. Okay. Ujao, wakati wako ujao.
Kwamba maisha yako yajayo ni yanang'ara.
Okay. Yana nuru.
Unaona, alafu yana nuru, yanang'ara, au sio?
Okay.
Alafu kale ka comment kale Hamisa Mobetto akakapiga pin.
Okay.
Jana tena akaja tena Rick Ross aka comment kwenye account yake ya Instagram ya Hamisa kwa kuweka emoji ya love. Ile comment ya Rick Ross Hamisa akaipiga pin.
Zote hizo wakazikusanya wakaposti.
Pin. Okay.
Lakini vile vile tena kuna comment hapa ya Rick Ross ambayo alisema mine.
Okay.
Hamisa Mobetto akaipiga pini na yenyewe pia wameposti. Kwa maana yake hawa jamaa wametembelea kwa Hamisa wakakusanya comment zote za Rick Ross, wakafika wakaposti kule, alafu na kusema kwamba Rick Ross is telling someone's daughter that her future is bright.
Yep. Yeah.
Anasema she is apparently a Tanzanian model. Sasa kwamba anamaanisha kwamba bwana Rick Ross anamwambia mtoto wa mtu, binti wa mtu, kwamba wakati wake ujao unaweza ukawa unang'ara sana au unang'ara sana.
Binti wa watu. Wakati wako ni mzuri zaidi.
Sasa akasema kwamba na huyu binti ni Tanzanian model.
Modo. Yeah, kwa manake sifa kubwa sana kwanza kumtangaza peji ambayo ina followers milioni 23 Tanzania.
We jamaa bwana, eti sifa kubwa sana kumtangaza.
Nani ana binti nani Tanzania hii ana followers milioni 23? Maanake ni watu kama mara mbili ya wafuasi wa Diamond Platnumz wako kwenye peji hii wamemposti Hamisa Mobetto.
Alafu ni mbele.
Alafu sio kwamba labda ni Afrika, si labda peji ya Davido kwa sababu ni milioni 20, mkasema ni sawa. Hii iko Marekani na inaposti watu ambao ni mastaa tu. Kwa haraka haraka, wanasema kwa haraka haraka umesema kwamba ni Vanessa na Rotimi kwa sababu Rotimi yuko kule na yeye.
Marekani.
Kwa maana yake mtu akasema kwa Mtanzania ambaye anaonekana kwa kupitia mgongo wa Marekani mwenzake alikuwa ni Vanessa. Sasa ametokea tena Tanzania ni modo Hamisa Mobetto, mtoto wa Mwanza, anawakilisha. Hatari sana. Mimi naona
Wewe utakuwa msemaji wa Hamisa Mobetto kwa sababu naona hii issue imekugusa sana.
Hamisa anachana mawimbi. Yaani kama ni kwenye mawingu nyie mnaona hamuoni mbele, anapita tu hivi. Yaani kwamba ule ukungu umetanda inabidi msimame safari mwailishe, yeye anapita. Hamisa kashatoboa. Na akianza kusimulia maisha yake alikoanzia, ana inspire madada wengi sana madogo ambao wako shule wanaosoma, madada wengine ambao wanataka kuingia kwenye umodo, madada kwa Tanzania ni modo, eh? Rick Ross.
Lakini kwa Hamisa pia uzuri wake umembeba.
Yeah. Kwanza sisi mwanangu kwa unaposti kwenye page watu wanatamani kumjua, washangaa followers wanaanza kuongezeka, wanakuwa ma followers tu wa Hamisa ni wa Marekani. Alafu ukimwangalia mtoto followers kweli wapo nini, alafu ni modo vitu kama vile, eh? Yuko vizuri sana kikweli. Ma photoshoot manini hapa, mtu analipia hela alafu imepanda sasa hivi.
Samani Hamisa inazidi kukua
Yaani Diamond kumpigia simu kina wasanii mara wakina Whozu unamwongea mtu anaongea na kina Rick Ross, eh?
na isipokelewe ni kitu cha kawaida.
Wewe akina Whozu sasa hivi unaweza kumpigia Hamisa akwambia nani? Hakujui kabisa.
Ni kitu cha kawaida.
Tusha kutoa ngoma ya Sesema, Sesema, what Sesema? Sasa hajui hata ngoma ya kuimba Sesema na Whozu, ndio ujue maisha yanabadilika sana. Hamisa ni level nyingine sasa hivi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.